Wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu, karibu tena katika kipindi chetu ambacho kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Lakini pia share link hizi kwa watu wengine, weka comment yako chini hapo kwamba ni nini unashauri katika vipindi vyetu hivi au ni nani tumlete katika studio yetu hii. Kwa kama kawaida tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kukufunzeni na kutoa madini mbalimbali, na nyie pia tunakusikilizeni maoni yenu ni yapi. Nafikiri kijana ameshatangulia kujitambulisha katika episodi ya kwanza iliyopita. Leo haina haja ya kujitambulisha, isipokuwa tu tunasalimiana tu, kisha tunaendelea na mbele. Kijana, mambo vipi?
E bwana, safi kabisa bosi.
Habari za maisha bana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo?
Mimi niko salama salama salama.
Naona ng'ara mzee.
Ya kawaida, si unajua tena.
Au vipi?
Umaridadi uficha umaskini.
Unyama mwingi.
Ya.
Okay. Sasa kuna swali moja la kwanza nataka nikuulize ambalo vijana wengi sana linawatatiza swala hili.
Ndio, ndio.
Unafikiri kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa?
Ujue iko hivi,
Ndio.
ujue kwenye maisha bwana, kuna design mbili naweza nikasema hivi, ama aina mbili.
Ndio. Ndio.
Iko hivi. Umeuliza kwa nini vijana wanachelewa kuoa.
Wanachelewa kuoa.
Iko hivi ndugu mtangazaji, kuna vijana wengine kweli hawataki kuoa,
Okay.
lakini kuna vijana wengine wanataka kuoa.
Okay.
Sasa narudi sasa kwenye swali lako. Iko hivi, vijana wengi wa Kitanzania ama wazazi wengi wa Kitanzania ni wachache sana ambao wana maendeleo.
Ndio. Ndio, okay.
Sijui umenielewa hapo.
Nimekusoma vizuri sana.
Kwa kule kwetu Tanzania bara, kuoa, ukitaka kuoa kijana, umempata labda binti wa watu unataka kumchumbia nini, unataka kuoa, unaweza ukaambiwa labda mahali labda 500,000, 500,000, 600,000, hata 400,000.
Okay.
Of course hata 300,000 unaweza ukaoa, simple tu.
Ndio. Unapata Nimeshaona hiyo, nimeshaona.
Hata 300,000 unaweza kuoa.
Unaoa.
Lakini kwa tukizungumzia kwa hapa Zanzibar, kiukweli mimi nimejaribu kuchunguza
Ndio.
hapa Zanzibar, mahali bei ghali sana sana tena sana, mahali bei ghali sana tena sana.
Sana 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 sana.
Juzi kati kuna bwana mmoja hivi ameoa na kuja kuuliza mahali, nikaambiwa kwamba milioni 4.
Sawa sawa, kweli.
Sasa milioni 4, mimi nahisi ndio maana vijana wengi wanachelewa kuoa.
Okay, hiyo ni fact ya kutosha.
Yaani kuna wengine wanapenda kuoa, lakini kutokana na ile mahali ilivyokuwa bei, ndio maana vijana wanachelewa kuoa.
Okay, ndio. Okay. Ile
Kimfano tu mimi kama mimi binafsi ama yule na yule kijana mwenzangu, unataka kuoa, unaambiwa mahali milioni 4. Hivi ndugu mtangazaji, hiyo milioni 4 mpaka uanze kuitafuta uipate, hivi ni leo?
Ah, sio leo, ni siku nyingi sana, sio leo.
Ni leo? Halafu ukija kuangalia kijana kama kijana, unajikuta huna kazi.
Ndio.
Hivi mpaka upate ile milioni 4 ni leo?
Ah, hapana, sio leo.
Ndio maana vijana wengi wanachelewa kuoa.
Okay.
Kuna wengine baadhi wanapenda kweli kuoa, yani wanapenda waishi na familia zao kama wengine.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kutokana na ile mahali ilivyokuwa bei, ndio maana wanachelewa.
Ndio, sasa nimekuelewa vizuri.
Ya, ndio.
Sasa una lipi la kuwashauri wazazi kuhusiana na masala mazima ya mahari kwa watoto wao?
Safi sana. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kuniuliza hilo swali. Iko hivi kwa wazazi. Wazazi kama wazazi jamani, hebu inabidi watizame jambo moja.
Ndio.
Ujue swala kama hili mi nadhani lingekuwa linaongelewa hata bungeni,
Okay, ndio. Yes.
mimi naona ingependeza sana, ingependeza sana tena sana.
Hiyo ni fact ya kutosha.
Tunazungumzia kwanza, tuzungumzie upande huu wa Zanzibar.
Okay, ndio.
Ingependeza sana hata lingekuwa linazungumziwa bungeni, ingependeza kwa sababu
Ndio.
vijana hawaoi kwa sababu pesa hawana.
Ndio.
Ukija kutizama kazi wengine hawana.
Hawana.
Kijana mkubwa na miaka 20, 25 bado anakula kwa baba na mama. Arudi nyumbani, ma chakula, njoo mwanangu, apewe chakula.
Ndio.
Hiyo pesa ya kuipata mpaka apate 400,000, 500,000. Hiyo 400,000 tu nimezungumzia na maana ya kuoa. Je, bado kuna vitu vingi pale inabidi viwepo ili ndo shughuli ifanyeje ikamilike.
Ndio.
Kwa hiyo bado pana mtihani hapo, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa hiyo swala kama hilo lingekuwa wanalizungumzia hata bungeni, mi nadhani ingependeza zaidi hata kwa wale wazee ama wazazi, unaona bwana, wangeweza kushusha kidogo mahali ili vijana waweze kufanyaje, waweze kuoa.
Okay.
Yeah.
Umezungumza fakti moja kubwa sana.
Ndio.
Na hiyo ni bonge la pointi.
Ndio.
Na nafikiri watu wengi watakaoiangalia hii video basi watajua kwamba hichi kipindi ni kizuri sana, kwa sababu watu wanaokuja hapa ni watu ambao wana akili na wanatoa fakti za kutosha. Tunaomba pia wazazi pia, kama alivyosema kijana wetu kwamba wapunguze mahari, kwa sababu vijana wengi hawaoi kwa sababu mahari yamekuwa makubwa sana. Lakini pia wale wanawake pia ambao wenye tamaa, sawa, kwa sababu unajua sometimes sisi Wazanzibari, mzazi anaweza akatamka mahari kadhaa, sawa.
Ndio. Ndio.
Sometimes mtoto anaulizwa na mzazi wake, bana, amekuja mchumba, amekuja kuposa, mahari yako shingapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Sometimes unakuwa ni mzazi anataja, lakini muda mwingine anakuwa anataja mtoto.
Ndio.
Lakini sasa katika kutaja watoto kuna wanawake ambao wana tamaa katika kupata zile mali mahari, wanatamaa, wanamkomoa ule mwanamume.
Ndio.
Sawa. Sasa wanawake hao wenye tamaa na mahari, una lipi la kuambia?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie jambo moja.
Ndio.
Ukiona mimi nimempenda binti, nataka kumuoa, tumekubaliana, halafu yule binti anaulizwa mahali shingapi, unataka kuolewa sasa mwanetu, halafu anakutajia mahali bei ghali, basi huyo binti hajakupenda
Ndio. kabisa,
hajakupenda.
Yes.
Angekuwa kakupenda huyo binti, mi nadhani hawezi kukutajia mahali yote hiyo.
Hawezi kutajia kabisa, yani fact ya kutosha.
Kwa ukiona kakutajia mahali bei ghali, basi huyo hajakupenda.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Sawa, nafikiri tumeeleweka vizuri sana, na haya yote yanatokezea katika ulimwengu wa kileo.
Ndio.
Kwa sababu wewe ukitembea tu familia nyingi sana.
Ndio.
Mimi pale Dar es Salaam nimeshaenda kwenye harusi ya rafiki yangu, kaoa kwa 400,000, 400,000 kasoro, 300,000 na kama 70,000.
Yeah.
Ona, ameoa, amechukua mke.
Ndio.
Lakini juzi Kijichi hapa Zanzibar, jamaa alitoa milioni 7 mahari.
Ndio. Ndio.
Milioni 7. Sawa, kisu kimoja jamaa akatoa.
Aise.
Sasa ile ubaya zaidi sasa unakuta mtu anaoa mahari bei ghali, anakaa mwezi mmoja tu anaachana.
Ndio.
Inauma hiyo.
Inakuwaje kuwaje hiyo? Mwezi mmoja tu watu wameachana. Ni sasa kama anaoana Ijumaa anaachana Ijumaa.
Achana Ijumaa.
Kwa nini sasa?
Sasa sometimes inawezekana katika ndoa mwanamke akafanya visa kwa kutaka zile tamaa za mali na ile pesa.
Okay, sasa samani, mimi niulize jambo moja. Umeoa mwezi huu, mwezi ujao mnaachana. Je, anayeachanisha ile ndoa ni wewe ama binti kwa mfano?
Katika unajua kwenye mahusiano kuna vitu viwili.
Ndio.
Sawa. Mnawezekana mmependana, mmeoana.
Ndio.
Lakini mmeishi pamoja katika ndoa.
Ndio.
Kuna mmoja wao akashindwa kuvumilia madhaifu ya mwenzake. Sasa bana, kutokana na hivi ulivyo, mimi naomba tuachane. Ima anaweza kusema mwanamume au anaweza kusema mwanamke. Lakini katika sheria tukija ya dini, katika sheria ya dini, mwanamke yote atakayeomba talaka mwenyewe, basi sheria arudishe mahari yote ambayo kampa yule mume.
Ndio. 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 Safi kabisa. Hata mimi nitaka nije humo humo. Mimi kwa mfano yani, kwa sheria zangu mimi.
Ndio.
Kwa sheria zangu mimi.
Zako wewe.
Mimi nikimuoa bibie kanivuruga. Vijana wanasema kanivuruga.
Kanivuruga.
Unaona bwana, kanivuruga.
Kabisa.
Ndani ya mwezi mmoja tumeachana. Mimi anirudishie tu mahali yangu.
Kabisa.
Anirudishie mahari yangu kwa sababu unakuta mtu umepoteza pesa ya kutosha.
Kabisa. Kabisa.
Haya, kwa mfano sasa umeoa kwa milioni 4, mpaka ile shughuli inakuja kuisha, labda umetumia labda milioni 1.5.
Ndio. Ndio.
Pesa yote hiyo umefanyaje? Umeipoteza hiyo.
Umepoteza Na umetafuta kwa jasho lako.
Ehe, kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ehe, kwa jasho, ili mje muishi maisha mazuri kwenye ndoa yenu, au sio bwana?
Ndio.
Alafu mwisho wa siku ile ndoa inavunjika. Mimi anirudishie tu changu, anirudishie mimi mahari yangu.
Na hivyo ndio inavyotakiwa.
Ya, ndio inavyotakiwa.
Na hivyo ndivyo. Kwa hiyo tunapenda kuwahusia wanawake ambao wanakuwa na tamaa sana katika mahari, waache tamaa, kwa sababu wanaume sisi tunapambana sana kwenye kutafuta pesa, na ile pesa tunatafuta kwa jasho la halali. Huwezi kujua mwanamume pesa kaitoa wapi.
Ni kweli.
Unajua tunapambana sana sisi wanaume sana.
Kabisa kabisa Kabisa.
Kwa hiyo cha kuhusia mwisho kwamba tunaomba watu ambao wanasikiliza na wanafuatilia vipindi vyetu hivi wajitahidi sana kupunguza mahari kwa watu ambao wanakuja kuposa.
Ndio.
Sawa, kule bara wampeleka barua, si ndio hivyo?
Bara unapeleka
barua, sisi tunapeleka wazee.
Ndio.
Ne? Ndio inaita kuposa. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashauri. Una lipi la mwisho la kuzungumza kwenye kamera?
Mimi la mwisho langu, narudia tena, Wazazi, wazee wangu, yaani kizungumzia wazazi nazungumzia mama, baba, wajomba, yani wazee, wazazi, Punguzeni mahali ili vijana waweze kuoa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio, sasa Hilo ndo lako.
Hilo ndo langu. La pili, mabinti, kama kweli unataka kuolewa, kama kweli unataka kuolewa, usimkomoe mwenzio.
Ndio.
Asimkomoe mwenzie, ili waweze kuoana, waishi pamoja.
mwenzake kuishi pamoja Kabisa kabisa.
Hayo ndo maisha mazuri. Ujue Siku zote mwanamume ukishaoa, mwanamke akishaolewa, hayo ndo maisha sasa.
Kabisa.
Mnaanza maisha yenu, kwa sababu binti atatoka kwa wazazi wake, ataenda kwa mumewe, ili wakaanze maisha yao.
Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa.
Ehe, ndo inavyotakiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo mabinti, mimi nawaomba wachangamke.
Ndio.
Ehe, waolewe na vijana pia wa kiume inabidi waoe.
Okay.
Yeah.
Yes. Vijana wenzangu tumesikia na watazamaji tumesikia habari nzito hizo. Mambo ya madini ya ndani hayo. Kwa kila mmoja nafikiri atakuwa amesikia na ameelewa. Cha msingi tufuatilie vipindi hivi kwa sababu vina mafunzo mengi sana na vinafundisha vitu vingi sana katika jamii. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako naye apate kuangalia. Weka comment yako chini hapo, maoni yako ni nini, lakini pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu ya Bongo Media.
Yes.
Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele next time.